Yes, hizi ni kati ya tunzo ambazo bosi wangu Alikiba alizoshinda mwaka 2012 mpaka mwaka 2018. Mwaka 2012 alishinda tunzo ya wimbo wa Dushelele ambayo ilikuwa Best Zouk Rhumba Song ya mwaka huo, na tunzo alishinda pamoja na collaboration aliyoifanya na Ommy Dimpoz wakashinda. Ndo zilikuwa tunzo za kwanza kabisa za Mr. King Kiba, alishinda tunzo mbili. Yes, baada ya hapo tukaruka mpaka mwaka wa 2014 ambapo alikuwa amekaa kimya takriban miaka 3 bila kutoa nyimbo yoyote. Alikiba alishinda tunzo zaidi ya tano ambazo zilikuwa tunzo sita za Kili Music Awards. Tunzo ya kwanza ilikuwa Best Male Artist, ya pili ilikuwa Best Male Performer, Songwriter of the Year, Song of the Year, Video of the Year, Afro Pop Song of the Year na Best Collaboration ambayo alifanya na Mwana FA. Nyimbo ilikuwa inaitwa Kiboko Yangu, ilikuwa kati ya nyimbo kali sana. Yes, tukaruka mpaka mwaka wa 2016 ambapo Alikiba alishinda zaidi ya tunzo 11 ikiwemo tu na wimbo mmoja tu ambao ulikuwa wimbo wa Aje. Yes, tunzo za kwanza zilikuwa za Wasop Music Awards ambazo zilifanyika nchini Ghana mwaka 2016. Alishinda tunzo mbili ikiwemo Best African R&B Video, ikiwemo pia na Best East African Video of the Year. Baada hapo tuka move on mpaka kwenye tunzo za BEFFTA Awards ambazo zilifanyika London, na nyimbo hiyo moja mwaka 2016 akashinda Best African Act of the Year na Video of the Year. Baada hapo tuka move kabisa kwenye tunzo kubwa zaidi ambazo zilifanyika London ambayo ilikuwa MTV Europe Music Awards ambayo pia unaweza ukaita MTV EMA. Alishinda Best International Act Africa, yani msanii mkubwa sana wa Afrika mwaka wa 2016. Hii ilikuwa kati ya tunzo kubwa sana. Baada ya hapo tena kukaja tunzo zingine ambazo zilikuwa zikifanyika Marekani za NAFCA, NAFSA. Alishinda tunzo mbili akiwa kama Favorite Artist of the Year na Favorite Song of the Year ambayo ikiwa hiyo hiyo nyimbo moja ya Aje. Tukiendelea na mwaka huu wa 2016, Alikiba alishinda tena tunzo tatu za ETV, East African TV Awards, ambazo hizi tunzo zilikuwa zikifanyika Tanzania, na nyimbo hiyo hiyo moja ya Aje alishinda Best Male Artist, Song of the Year na Video of the Year. Zote alishinda, zilikuwa tunzo tatu. Baada hapo tuka move on kwenye tunzo za ASFA Awards ambazo zilifanyika Uganda. Alishinda Most Stylish Artist East Africa. Na ingine tunzo ya Most Fashionable Music Video of the Year Africa, na hiyo ikiwa tu ni ile nyimbo moja ya Aje. Baada hapo tukaenda kwenye tunzo za Sound City Awards ambapo ilikuwa mwaka 2016 huo huo, na nyimbo moja ya Aje akashinda Video of the Year. Tukiendelea na mwaka huo huo wa mwaka 2016, Alikiba tena alishinda tunzo ya Top Trending Song of the Year mwaka 2016 na nyimbo moja tu ilikuwa nyimbo ya Aje. Baada hapo hapo akashinda Best Celebrity Player Uganda, tena ikiwa huo mwaka 2016 na nyimbo moja ya Aje. Tukiendelea na yeye nyimbo ya Aje moja tu mwaka 2016 tena akashinda zingine tunzo tatu za Wana Music Awards mwaka 2016 ambazo zilifanyika Ufaransa. Akashinda Best Male Artist of the Year, akashinda Best Collabo na People Choice Awards akashinda. So yani Alikiba ni jumla ya tunzo zaidi ya 11 kwa mwaka mmoja tu wa mwaka 2016. To move on kwenye mwaka 2017, Alikiba alishinda tu tunzo mbili tu za Afrima Awards ambazo ilikuwa Best Collaboration ya nyimbo ambayo alifanya na bwana MI. Tena ilikuwa collab ya hiyo hiyo, ilikuwa remix ya hiyo hiyo Aje. So tuseme tu ni ile ile nyimbo moja ndio ilishinda hizo zote tunzo kwa mwaka wa 2017. Okay, to move on mwaka 2018 Alikiba hakushinda tunzo yoyote bali alikuwa nominated. Lakini tusiache mbali, alipata tunzo ya nyota wa mchezo kutoka Times FM.
Yes, na hiyo yote ilitokana na King Kiba alikuwa hajatoa nyimbo yoyote mwaka 2018, japo alitoa tu hiyo Mvumo wa Radi, akaja akatuburudisha na hii nyingine ya mpya ambayo inaitwa Kadogo. So yes, hizo tu ndo tunzo ambazo King Kiba alizopata katika career yake.